Katika hili tulilolifanya leo, tumetembelea vyanzo vyetu vya maji. Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu ndio yenye mamlaka ya kusimamia vyanzo vyetu vya maji. Tumetoa vibali kwa mujibu wa sheria pamoja na mamlaka za maji, tumewapa vibali vya kutumia maji, lakini kuvihifadhi na kuvilinda viko vya kila Mtanzania na kila mwananchi anayeishi Tanzania hapa. Kwa hiyo Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeendelea kuhifadhi vyanzo vyetu vya maji na tumeendelea kutoa rai kwa Tanzania. Mwaka huu tumepokea mvua ziko chini ya kiwango, yani chini ya wastani asilimia karibu 47. Kwa hiyo kwa hali hiyo tumeendelea kutoa msisitizo kwa wanajamii na Watanzania wote kwa ujumla wasiendeleze mashamba kwenye kipindi cha kiangazi kwa sababu maji yaliyoko sio himilivu. Ila mpaka sasa tunavyoongea tuna lita zaidi ya 18,000 ambazo zinapita ambazo ni toshelevu kwa wahitaji wote, lakini hatuamini kwamba ni endelevu. Jana mpaka leo zimepungua milimita 7, lakini bado tunahisi kwamba wananchi wasiendeleze mashamba kipindi cha kiangazi mpaka hadi hapo tutakapotoa ruhusa ya shughuli zingine ziendelee kama mvua zitaongezeka. Uwepo wa maji mtoni unategemeana na mvua zilizonyesha, na napenda nishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso kwa jitihada wanazoendelea kuziweka, na mpaka sasa tunavyoongea karibu bwawa la Kidunda litakamilika kwa ajili ya upembuzi na mzabuni atapatikana, shughuli za ujenzi ziendelee kupatikana. Kuwepo kwa ile bwawa la Kidunda, hii kero ya upungufu wa maji, maji kutokuwepo au kuwa na wakati watu waendeleze shughuli zao wakati wasiendeleze, hakitakuwepo. Maji yatakuwepo ya uhakika, na Watanzania naamini kabisa kwamba itakuwa imefungua milango ya kiuchumi na ya kiuwekezaji kwenye eneo zima la Pwani pamoja na Dar es Salaam.